Hello.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mi naitwa Billy Miya, niko na MC Tricky, tutakupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Naongea na Eliza.
Eliza, mambo.
Poa.
Umeamkia wapi leo asubuhi?
Nimeamkia West Pokot Kapenguria.
Kapenguria kule West Pokot.
Eh.
Umerelax mahali tunaweza bonga sahi?
Ndio.
Naona kesi yako unasema KesiMashinani, Billy, naomba munisaidie. Nimechoka sana na mzee wangu ananifanyia mambo ya ajabu ajabu. Munisaidie please.
Ndio.
Umeolewa kwa muda gani sasa hivi?
Ni mwaka mmoja sasa na miezi 6.
Mwaka mmoja miezi 6. Una miaka mingapi?
Niko na 22.
Mume wako ana miaka mingapi?
Ako na 29.
So mwaka mmoja miezi 6, mna watoto?
Ndio, niko na mtoto.
Mtoto ni wake?
Eh, mtoto ni wake.
Ana miaka mingapi?
Ako na miezi 8.
Haya mambo ya kiajabu ajabu ambayo unasema ni gani?
Unajua, yaani tumekaa tu naye vizuri, but sasa ni maneno na kuwanyang'anya tu na wanawake.
Ananyanya kivipi?
Yaani tu ako na wanawake tu wengi, na nikijaribu kumwambia tuachane na hao wanawake anasema ati yaani mimi nilimwambia kwani wewe utosheki na mimi, ananiambia ati hapana, ati tosheki na wewe. Alafu sometimes yaani wanachat, eh?
Umesema unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza.
Eh.
Unaambia mume wako atulie na wewe, anakuambia kwamba wewe haumridhishi.
Ndio, ananiambia ati mimi simridhishi, yani alafu sometimes wanachat na wanawake kwa simu, wanapigiwa simu, nikimuuliza nini unanifanyia, ananiambia ati ni wanawake wanamtaka, ati hataki wanawake.
Ai, wa.
Huu ni mume wako wa ndoa wa mwaka mmoja miezi 6 na kufanyia hivi.
Ndio, alafu kuna siku aliniambia ati niko na deni, nikamwambia si uachane na, akaniambia, alafu nikamwambia sasa tukikaa hivi si utaniletea ugonjwa. Nikamwambia basi hata kama basi uridhiki na mimi basi uwe unatumia nini si yani trust ukiwa basi nao. Ananiambia ati nikinini nikilala na mwanamke na ati nikitumia sigara nitakuwa yani sijafanya kitu yoyote.
We.
Anakujibu hivyo.
Hey, bungoja.
Ananiambia hivyo, imagine.
Bungoja Billy. Yaani kwanza kabisa wewe unampatia ruhusa kidogo kwanza ya kwenda nje.
Imagine sasa ni mpaka nimechoka sana yani yenyewe kwa nyumba anashughulikia kila kitu, lakini hiyo story na wanawake yani mpaka mimi mwenyewe niliamua tu nikamwambia basi kama uridhiki na mimi ni sawa basi wewe enda kwenye unafanya, lakini mimi mnatumia CD basi msiniletee ugonjwa na mtoto.
Hey, hebu nikuulize Elizabeth.
Hey.
Eh. Eh?
Ai, sasa nikuulize.
Eh.
Wewe pale nyumbani majukumu yako unatekeleza?
Ndio, kila kitu natekeleza vizuri.
Pale chumbani unampatia anavyotaka anachotaka?
Kila kitu yani anataka yote nampea.
Huo unamkazia haki yake ya ndoa ama huo unampatia anavyotaka?
Hapana, nampatia tu venye anataka.
Kwani nikuulize, mlipokuwa mnapatana na yeye, mlikuwa mnafanya nini hiyo yenye hamfanyi sahi?
Hakuna, imagine kila kitu tulikuwa tunafanya.
Ilifika wapi akaanza kusema anaboeka na wewe after umepata mtoto?
Imagine afanya nimepata mtoto na kaanza sasa tu mastori kaa hizo tu. Yaani mpaka nimechoka, sijui nifanye nini, nilikuwa naomba mnisaidie.
Au wanawake wengine anaendanga na wao unawajua?
Unajua sasa kuna mwenye nilichukua namba yake nikamuuliza Alex ni nani wako, akaniambia ati ni boyfriend wangu. Nikamuuliza anaye kukwambia ako na mwanamke. Akaniambia ati alimwambia hapana, Tiana mwanamke, Tiana hata mtoto, imagine ako na mtoto.
Wewe bado unampenda mme wako?
Ndio nampenda.
Unataka kubaki kwenye ndoa?
Nitaka kubaki, lakini hata imefika tu mahali mpaka hata nimechanganyikiwa, sijui nifanye. Hata ninajaribu kuambia madada yangu, ananiambia vumilia tu.
Huwezi vumilia kama unaletewa magonjwa.
Yaani kwa hadi
Imagine sasa kuna wakati mpaka nililetea ugonjwa nile hata siwezi nikasema haki.
Ha?
Ati kuna
Ameshawahi kuletea ugonjwa?
Ndio.
gani?
Ndio anasema anaogopa Ai, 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 ai.
Kisonono ama sijui wanaitanga aje.
Kisonono.
STI.
Sasa mkaenda hospitali nyote ama ukaenda peke yako?
Tulienda na yeye tukatibiwa ikaisha, ikafika tena mahali sasa nikaendanga nyumbani nikarudi. Hiyo wakati nilikuwa na mimba.
Aish, na tena ukupatia ugonjwa kama huo.
Ikafika mahali sasa nikatibiwa ikaisha. Wakati nilirudi sasa ni venye nilikuwa nimejifungua nikapewa tena nikatika tena tukatibiwa tukakunywa dawa ya kienyeji ikaisha tena.
Pole, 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 pole.
Hawa wanawake ni wangapi ukiangalia?
Yaani hata ni wengi, hata mpaka wengine siwajui majina, wengine tu wanampigia simu imagine, alafu tukiwa ni
Hamna mna wangapi? Hamna mna wako kama wangapi hivi? Wawili, watatu, wanne?
Hata mimi siwezi jua kwa ni wengi ni wakiwa wanampigia simu ni wengi tu sana mpaka sometimes tuko naye kwa nyumba, mimi niko napika, alafu akipigiwa simu na hao wanawake wanamuuliza huko na nani, anasema ati imagine ati niko mwenyewe napika, imagine na mimi niko napika.
Ai, kwani huyu ni mwanaume aina gani huyu?
Yaani bado anashika simu za wanawake ukisikia.
Mbele yako.
Imagine.
We, nikuulize sijui kama ulisema huyu ni bwana yako ama ni mtu tu mnakaa na yeye?
Yaani ni bwanangu tumesaa na yeye, imagine mtoto tako na miezi 6.
Wewe unajulikana kwao?
Tuliendanga kwao.
Na yeye anajulikana kwenu?
Ndio babangu anamjua, but mamangu amjui, mamangu ako mbali, madadangu ndo anamjua na ndugu yangu na babangu.
Ngoja, by kujulikana na maanisha hivi, ile mnatembelea wazazi officially, mnawaambia sisi tumeamua kuwa bwana na bibi. Hiyo ndo namaanisha na kujulikana.
Ndio.
Mshaijitambulisha kama bwana na bibi kwa wazazi wenu pande zote?
Ndio, hatimaye enda naye kwetu mpaka watu wa kwetu yani wanamjua wote.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alex, bora usimwambie ni mimi aki.
Nikuulize, Alex anakuanga na vituko za kukupiga?
Yaani nipiga hata.
Oh.
Sasa mbona unaogopa hata kuongea naye?
Mimi naogopa kuongea naye, ndio anaweza nikasirikia jioni akiwa kwa nyumba.
Sasa unaogopa kukasirikiwa lakini magonjwa uogopi.
Mimi tu muongelesha yani kama basi mnaweza muongelesha kama mjomba wangu tu.
Oh.
Anajua mjomba wako, kuna mjomba wako ambaye anamjua?
Hata hajaongea na mjomba wangu, but wewe unaweza mwambia tu wewe ni mjomba wangu.
Mjomba wako mmoja anaitwa nani?
Anaitwa Ekiru, James Ekiru.
James.
James.
Wewe ni Mkale?
Hapana, mimi ni Mturkana.
Turkana.
Na yeye?
Yeye ni Maragoli.
Maragoli.
Okay.
Na anafanya kazi wapi?
Anajenganga tu, ni fundi, anajenga tu manyumba.
Hey. Haya, sawa, zuia.
Haya, usikate simu.
Sawa.
Hello?
Hello.
Hello?
Habari?
Poa.
Naongea na Alex.
Eh.
Alex, habari ya leo?
Poa sana.
Mi naitwa James.
Eh.
Mi ni anko ya mke wako Elizabeth.
Eh.
Mnaendelea aje nyumbani?
Tuko poa kabisa.
Mnaendelea vizuri?
Eh.
Mtoto?
Mtoto mzima.
Naam. Sasa nakupigia simu, kuna mambo ambayo nimepata kusikia na nikasema kama mwanaume mwenzangu, hata kama mimi ni anko yake, tuongee tujadiliane.
Eh. Eh. Eh.
Eliza anatuambia kwamba kuna shida kidogo anapitia na wewe ndio sababu.
Mm.
Pengine labda mko na shida pale kama familia nyumbani.
Eh. Nyumbani. Eh, siwezi hako analalamika tu, lakini sasa anajishuku tu bure.
Analalamika kuhusiana nini?
Huwa anaongea na wengine nje, sijui aje, sasa naona haki.
Na hilo ndo swali ambalo nimesema nikupigie simu, maanake kama familia wamenituma, kwa sababu mimi ndio mdogo katika manko yake, wamenituma niongee na wewe ili tuweze kujua shida iko wapi tusuluhishe, kwa sababu mtoto wetu sasa umekaa naye kama mwaka mmoja miezi 6, sio?
Eh. Mm. Eh. Ni hivyo.
Na anasema unampenda sana na anakupenda sana na angependa ndoa ivunjike. Na analalamika kwamba kuna wanawake huwa wanakupigia simu, unaongea nao mbele yake, unaambia wanawake kwamba unapika uko peke yako na yuko pale. Pengine mke wako hakuridhishi Alex ama?
Ai, siwezi sema hivyo, kila kitu kiko sawa kwake, lakini sasa unajua mimi naye shida ni moja, yani marafiki wale niko nao ni wengi na mi hupenda tu yani kuongea tu nao. Sasa yeye ananishuku tu bure, labda niko na mtu mwingine, naona
Kwa hivyo marafiki wengi wako ni wa kike.
kwa wingi sasa ni hao.
Lakini sio sasa inaleta tatizo nyumbani kwa sababu hiyo wanawake wana wivu kitu cha kwanza, na unajua wivu ndio mapenzi, si ndio? Sasa wewe kama ni mwanaume unajua ufanye ujanja, mimi naweza kufundisha ufanye ujanja kwamba hata kama wanakupigia simu waambie bwana, msinipigie simu wakati kama huu, niko na mke wangu wa kuheshimu, na wewe pia ionekane kama unaheshimu mke wako, ama vipi James, Alex?
Ni hivyo. Ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo.
Sasa na hawa wanawake huwezi wa block ndio wasikupigie.
Mm. Unajua hata shida moja, hii line yangu naye, masongo yangu wengi wale mi najengea nikifanyia kazi natumia hii line.
Ah.
Mm.
Sasa mi nataka uongee na mke wako, maana kama familia tumekaa chini na tumekupigia simu na tuwajua tumekuweka loudspeaker ndio anko wengine pia wasikie, na tumempigia pia mke wako na ye pia yuko kwenye line kama conference call.
Eh. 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 Ni eh.
Ningependa labda uongee naye umpatie assurance kwamba we hauna wanawake wengine, na ni yeye peke yake ndo aridhike moyo.
Eh.
Si unajua wanawake tunafaa tuwabembeleze, Alex.
Eh.
Hebu ongea naye.
Sasa wako Radio Maisha.
Hello.
Hebu. Hello?
Eh.
Sasa we, maneno tu ya kuongea kwa nyumba, unaenda tena. Hiyo nakaangaje?
Hmm?
Maneno ya kuongea kwa nyumba tumalize, inabidi tena tunapigiana simu tena.
Mimi nilikuwa nataka uniambie ukweli kama umeachana na hao story na wanawake. Mimi nataka tu ndio kitu nataka uniambie. Na kama umeachana na hao wa block ama utupe laini na ununue ingine.
Eh?
Kama umeachana na story na wanawake basi mimi nataka utupe laini ama wa block. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka tu.
Sasa mimi ndatupaje laini? Na wewe unajua hii laini ya matajiri wangu wenye mimi nafanyia kazi, kila mtu ako kwa hii laini sasa. Eh? Mimi hakuna
Kwani unatoa namba ya masonga yako na unaandika chini.
si ati nikiongea na mtu wewe unaona tu, nikiongea tu na mtu wewe unaona tu ni huyo sasa ndio bibi yangu. Sasa hakuna kitu, mimi nakuambianga kila siku kwa nyumba, unielewi sasa.
Alex, Alex, ningependa umpatie mke wako confidence kwamba hauna wanawake wengine.
Eh? Eh.
Usimuongeleshe hivyo. Mdhibitishie kwamba huna wanawake wengine.
Sasa ndio mimi namwambia ukweli wa mambo, ukweli kabisa ndani ya roho yangu, sina mwanamke mwingine yoyote ile. Eh? Nikunishuku tu ananishuku bure. Sasa wacha nitafanya hivyo. Kama ni laini ndio shida, nitatoa hii laini. Tafute laini.
Tafadhali. Maana kuna wakati pia kuna ugonjwa ulitokea kati yenu, unakumbuka?
Hmm?
Unakumbuka?
Yaani hivyo.
Tafadhali angalia kaka. Mimi nakushauri kitu kimoja, eh? Kama mwanaume inafaa uheshimu mke wako ndugu yangu.
Yaani hivyo.
Mheshimu mke wako kabisa, yani hata kama una uchafu gani kule nje, mheshimu kwa sababu unajua wanawake kaka wana nguvu kutuliko. Sawa? Mambo yako ambayo unafanya kule nje awe kule nje, asione.
Sawa sawa sawa.
Mheshimu, mpatie respect yake, muishi na familia. Maana familia yenu ni changa, 1 year 6 months, bado ni changa. Sawa Alex?
Ni hivyo, ni hivyo.
Shukrani sana kuweza kuongea nami.
Asante, nimeshukuru.
Eliza, unadhani atakugombeza?
Eh. Unajua mimi najua atanikasirikia na ataniambia mbona ulinini ulipigana simu kwa wajomba.
Sasa akikuja kwa nyumba akileta shida, utatuwasiliana nasi tena, utatuambia kesho tujue tutafanyaje, sawa?
Mm. Mm.
Kesho ikifika utumie tu jumbe tuambie kwamba amefanya ABCD, tutampigia simu tena.
Sawa. Sawa.
Alafu pia sisitiza kwamba badilishe laini, sawa?
Mm. Ndamwambia badilisha.
Aya, shukran eh. Pole lakini.
Asante.